Katibu Mkuu wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wameagizwa kuchunguza na kubaini mtandao wa wizi unaohusisha watumishi wa wizara hiyo ikiwa ni pamoja na halmashauri wanaosababishia hasara serikali. Ni maagizo ya Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa akiwa jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiaji saini katika mkataba wa miradi ya uboreshaji wa miundombinu katika miji 45 Tanzania ambao unatekelezwa na serikali kwa zaidi ya shilingi trilioni 1 za mkopo kutoka Benki ya Dunia.
Hii ni hafla ya utiaji saini mkataba wa uboreshaji wa miji Tanzania ambayo inashuhudiwa na viongozi wa ngazi mbalimbali wakiwemo mamea, wabunge na wakurugenzi ambao miradi hii inaenda kutekelezwa kwenye maeneo yao. Katika mazungumzo yake, Mchengerwa akaonyeshwa kukerwa na baadhi ya watumishi wa TAMISEMI ambao wanashiriki kuihujumu serikali kwa kufuja fedha zinazopelekwa kwenye halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Zinatumwa fedha pengine milioni 500 kwa baadhi ya wakurugenzi, fedha zinatolewa zote zile, watu wanagawana. Sasa hili nataka ulifuatilie kwa sababu nina taarifa na ushahidi wa baadhi ya halmashauri kama tano ambazo wanaingiziwa mafedha, alafu hizo fedha zinatolewa kinyemela, watu wanagawana.
Hata hivyo, akatoa maagizo kwa wakurugenzi kuhakikisha kwamba wanafuatilia miradi hii ili iweze kukamilika kwa wakati na kwa ubora kama ambavyo mkataba wenyewe unabainisha.
Usimamizi wa miradi hii, katibu mkuu, isipokwenda vizuri, sitajali ni nani amewekwa pale vipi, nitakusimamisha kazi.
Nimezungumza na mmoja wa wakurugenzi ili kujua ni kwa namna gani wanaenda kutekeleza maagizo hayo.
Mimi binafsi pamoja na wenzangu kwa kweli tutaenda kwa spidi anayoitaka na tutasimamia kwa kadri ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye maeneo mengine na hatuwezi kumwangusha.
Hata hivyo, likatolewa angalizo kwa mameneja wa TARURA mkoa kuhakikisha kabla ya kuchimba mashimo barabarani kwa ajili ya ukarabati wahakikishe wanakuwa na bajeti ya kufukia hapo kwa hapo kwa sababu yamekuwa yakisababisha ajali zinazogharimu maisha ya watu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.